Za kimichezo. Mbele yako ni mwanachama na shabiki wekundu wa Msimbazi Simba ambaye anayefanya vizuri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, atoa hoja ambazo zinaenda mjini sana. Kwema shehe, Mungu anasaidia, mambo yanaenda.
Kwema kabisa bwana. Mungu anasaidia. Mambo yanaenda.
Dirisha la usajili linafunguliwa muda sio mrefu na Simba Sport Club ni miongoni mwa timu ambayo ipo kwenye lishafa kufanya usajili kwenye kikosi chao. Tuanze kwanza kwenye mdhamini Jayrutty na ahadi yake. Alisema wanachama wa Simba Sport Club kila msimu mchezaji ambaye atakuwa anampenda atasajiliwa kwa fedha ya mzabuni wa jezi ambao ni Jayrutty. Tuanze kwa Jayrutty.
Kwanza ni jambo zuri, wameingia mkataba mzuri na Simba Sports kuhusu mchezaji ambaye wanachama na mashabiki wa Simba atakayempenda mzawa atamsajili. Mimi na imani kwa msimu huu mchezaji mzawa ambaye wana Simba tunampenda na ametuvutia kumuongeza kwenye kikosi chetu ni Feisal Salum Abdalla Feitoto. Kwa hiyo piga huwa garagaza, tunakuomba mdhamini wetu Jayrutty utuletee Feisal Salum mtaa wa Msimbazi.
Amlete Feisal Salum Feitoto Jayrutty.
Amlete Feisal Salum kwa gharama yoyote ile, amtoe kwenye viunga vya Chamazi kule Mbande, amlete Msimbazi akafanye mazoezi Bunju Mo Simba Arena kule.
Na unaliona hilo likitokea?
Kwa sababu ni sehemu ya mkataba naliona likitokea, kwa sababu kama wamekubaliana kufanya hivyo alikuwa na uhakika wa kutusajilia mchezaji ambaye tunampenda kwenye ligi, mchezaji wa ndani. Ndio maana tunasema hivi, sisi tumempenda Feisal Salum aje ongeze nguvu kwenye idara ya kiungo mshambuliaji ya Simba Sports.
Ikitokea Jayrutty hajafanya hivyo tunamchukuliaje? Yaani ikitokea Jayrutty hajafanya hivyo tunamweka kwenye kundi gani? Maana yake amepita wengi na ahadi zilikuwa nyingi.
Mimi sidhani kwamba Simba inaweza ikaingia mikataba ya kilaghai sasa hivi. Sasa hivi mimi na imani kila mkataba ambao Simba wanaingia kunakuwa na wanasheria wanasimamia mkataba ule. Kwa hiyo kama ni kweli ameingia kipengele hiko cha kusema atatusajilia mchezaji wetu pendwa wa ndani hapa. Sisi tunamtaka Feisal Salum, hatutaki songo mbingo za maneno maneno mengi. Sisi tunamhitaji Feisal Salum. Simba tushatoka kwenye siasa za mpira. Sisi tupo kwenye mambo ya mpira tu. Tunapoingia mikataba tunaingia mikataba ya ukweli. Kwa hiyo tunaamini kaahidi gari na kaahidi atatuletea mchezaji wa ndani mzuri ambaye sisi tunampenda. Wana Simba tunampenda Feisal Salum ajiongeze nguvu kwenye kikosi chetu cha Simba Sports.
Na sio mwingine.
Na sio mwingine yoyote yule. Akileta mwingine hayo ni matakwa yake, sasa amekiuka kipengele kile. Kwa sababu kipengele kinasema mchezaji ambaye wana Simba na mashabiki na wanachama watakayempenda yeye atamsajili kwa pesa ya udhamini. Kwa hiyo sisi wana Simba tunamtaka Feisal Salum.
Na kuvunjwa kwa kamati ya usajili pengine inaashiria nini kwa kwenye dirisha hili kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kuangazia baadhi ya maingizo mapya kwenye kikosi chao?
Kuvunjwa kwa kamati ya usajili ilikuwa ni swala la muda tu, kwa sababu hata ukiangalia msimu uliopita sio kwamba walisajili vibaya, walisajili wachezaji wazuri, na ndio maana umeona tumefika nusu finali ya CAF Confederation Cup, tumeshika nafasi ya pili tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo mi kuvunjwa kwa kamati ya usajili ni kwa ajili tu ya kuleta watu ambao watatuboreshea zaidi, kuletea wachezaji wenye quality ya mchezaji mmoja mmoja ukitoa kwenye timu sasa. Maana timu ishatengenezwa kwenye mfumo wa kitimu, bado sasa kuna mechi ambayo inahitaji mchezaji mmoja mmoja ambaye anatakiwa aamue mechi. Sasa na imani hao watakaoletwa kwenye usajili wa dirisha hili watakuwa wanaangalia ile mchezaji mwenye quality ya hali ya juu
Huyo uwezo wa mchezaji mmoja mmoja pengine uliowagharimu kwenye msimu uliotamatika kuamua mechi.
kabisa. Imetugharimu kwa sababu ukiangalia mechi kwa mfano tulioenda kucheza Zanzibar kule, yani ungekuwa na mchezaji ambaye anaweza akaamua mechi mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu kitimu tulikuwa compact vizuri, tumecheza vizuri, tumeshambulia, ila kuna muda sasa timu zote zinakuwa na balance 50 kwa 50. Inahitaji mchezaji mmoja aamue kwamba hii mechi naenda kuiamua mimi mwenyewe. Ukiangalia kwa mfano upande wa pili, maana baniani mbaya kiatu chake dawa. Ukiangalia upande wa pili wenzetu wanao wachezaji wa design hiyo, ukimchukulia mchezaji kama Pacome Zouzoua, ukimwangalia mchezaji kama Max Nzengeli kwa mfano, ukiangalia wakati ligi inaanza mechi za kwanza za Young Africans ziliamuliwa na quality ya mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia kwa mfano mechi waliocheza na JKT, magoli ambayo kafunga Max Nzengeli, yani mechi ambayo ilikuwa ngumu, lakini akatokea mchezaji mmoja tu ambaye akasema hii mechi naenda kufanyaje kuiamua. Na sisi Simba tunataka tufike huko.
Wachezaji hao mnawataka.
Wachezaji hao sisi tunataka wa kuamua mechi, mchezaji mmoja mmoja. Kuna muda timu inacheza vizuri lakini inashindwa kupata mchezaji wa design ambaye huyo anaamua kwamba hii mechi naenda mimi kuibeba. Kwa mfano angalia mechi ya dabi, wana Yanga wameingia kusema tunataka hii mechi Pacome amue. Pacome akachukua ile feeling akaifanyia kazi na kweli alichofanya ndio hivyo.
Akaibeba.
Akaibeba ile mechi na kaamua mechi, kasababisha penalti, alafu katoa assist. Kwa maana tunahitaji na sisi wachezaji wa quality ya design ile.
Kwa msimu huu wachezaji wa quality ya design ya kina Pacome hamna, hamkuwa nayo.
Ukweli ni huo, hatukuwa na uchezaji wa quality ya Pacome Zouzoua kwa sababu ukiangalia wachezaji wetu ni yani wengi ni vijana, japokuwa wamecheza vizuri, wametengenezwa na mtamsifu kocha Fadlu kwa kuwatengeneza kwa mfumo wa kuelewana. Maana tumekutana na timu ngumu, timu kubwa, lakini kawatumia wale wale wachezaji vijana, kawafundisha kucheza kitimu, hatimaye tumefika fainali, sio kwa ubaya. Na ndio maana tunataka kuongeza sasa, tupate wachezaji kama watatu wanne ambao wana quality ya hali ya juu kuliko wale waliokuwepo sasa hivi. Mimi nina imani msimu ujao tutafanya vizuri zaidi ya tulichofanya msimu huu.
Na kuondoka kwa Fabrice Luamba Ngoma pengine mnamdai au kashamaliza?
Kusema ukweli Fabrice Luamba Ngoma hatuwezi kumdai kwa sababu ukiangalia kiu kubwa ya mashabiki wa Simba tulikuwa ni kuona timu yetu inacheza fainali au kuvuka robo fainali hatua ligi mashindano ya kimataifa, na tunaona Fabrice Ngoma kajitahidi, kahusika takriban kwenye mechi zote za CAF Confederation Cup. Kwa hiyo sisi wana Simba hatuwezi kumdai Fabrice Luamba Ngoma. Kwanza ni kiongozi bora, kwanza tunamwagia maua makubwa sana Fabrice Luamba Ngoma, na hata kama anaondoka Simba sisi tunamtakia maisha mema huko aendako.
Ngoma huyo.
Ngoma sisi hatumdai, japokuwa tu sisi tunaachana na Ngoma kwa sababu tunahitaji mtu zaidi ya Ngoma. Sio kwamba Ngoma ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini wana Simba tunahitaji zaidi ya Fabrice Ngoma alipokuwa anahitaji yeye.
Kwa kina Debora Fernandez Mavambo na Okejepha wamefeli Simba Sport Club kwenye eneo la midfielder.
Naweza kusema hawajafeli kwa namna moja au nyingine. Naweza nikakupa sababu. Kwa sababu ukiangalia kazi aliyokuwa anafanya Debora Fernandez Mavambo, yani huwezi kumwona alezi kwa upande wa kufeli, kwa sababu ukiangalia Simba ni timu ambayo nahisi mechi nyingi walikuwa wana possess idara ya kiungo. Yaani mechi nyingi unaona Simba wakicheza mechi wana possess, yaani wanautawala mchezo. Ukiangalia kwenye game time Debora Fernandez aliyopewa kwenye mechi za mwanzoni, mechi kama 3-4 kapewa muda, akaja akatolewa kidogo kwenye kikosi. Kwa hiyo hatuwezi kumwona alezi. Mimi na imani apewe muda Debora Fernandez Mavambo, ana mambo mengi ya kutuonyesha sisi wana Simba msimu ujao, akiongezea wachezaji wengine wenye nguvu zaidi.
Inabidi wapewe muda.
Apewe muda Debora Fernandez. Kwanza ukimwangalia mchezaji kijana ni mtu ambaye bado ana chachu ya kufanyaje, ya kufanikiwa. Kwa hiyo sio swala, sio muda sahihi mimi naona kumwacha Debora Fernandez Mavambo.
Pascal Msindo inatajwa, inasemekana ipo kwenye mazungumzo na wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine dili likiconfirm la kwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, kiupande wenu nyie mwarobaini wa zile mbavu mbili ambazo hazijapata mbadala, itakuwa Pascal Msindo anaingia kama tiba.
Mimi naona Pascal Msindo mchezaji mzuri, lakini mimi sioni kama bado ni mchezaji ambaye anaweza akatufikisha nchi ya hadi ambayo wana Simba tunampenda. Tunapenda sana wana Simba kufika. Sio kama Pascal Msindo ni mchezaji mbaya. Ila sasa unamchukua Pascal Msindo unakuja unamshindanisha na Shomari Kapombe. Shomari Kapombe ambaye kwenye ligi hii ndo beki pekee wa pembeni ambaye ana namba kubwa kuliko beki yoyote huyo. Kwa hiyo Pascal Msindo aje tu, lakini bado kwa wana Simba sisi bado tunahitaji zaidi ya Pascal Msindo.
Bado nahitaji quality kubwa.
Tunahitaji zaidi ya Pascal Msindo kwa sababu sisi tunataka kufanya mambo makubwa. Sasa hivi Simba ni timu kubwa sana Afrika. Kwa hiyo unapotaka kufanya mambo makubwa lazima uwe na wachezaji wakubwa. Pascal Msindo bado ni mtu ambaye anahitajika akija pale bado awe kama second option. Na sisi kwa umri wa Shomari Kapombe tunahitaji tupate mtu ambaye akija anakuja kuwa first kabisa, yani choice ya kwanza kwa kocha, anajua kabisa panga pangua ndo anaanza. Ila kwa Pascal Msindo bado.
Fedha ipo, kama nataka wachezaji ni quality lazima muwe kibunda. Kibunda tajiri anatoa, manake tajiri inasemekana na ana mara anazilazila hivi. Kweli kibunda kikitatoka kibunda.
Kibunda kitatoka, ndio maana hata umeona msimu uliopita pia wachezaji wale tulioshusha pale tumetumia gharama kubwa. Umemwona mchezaji kama Valentino Ouma ni mchezaji ambaye alikuwa na umri mdogo lakini anafanya mambo makubwa. Amefanya mambo makubwa akiwa Kongo kule. Sijui FC Lupopo, alikuwa ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo tumechukua wachezaji ambao pia tumetoa fedha. Kwa hiyo nina imani msimu huu kama tuliweza kusajili lundo la wachezaji kwa fedha nyingi ambazo tumezitumia kuboresha kikosi chetu. Mimi nina imani msimu huu ambao tunahitaji kusajili wachezaji kama 4 au 5. Mimi nina imani fedha tunaweza tukafanya budget na bosi wetu akafanya makubwa kwenye kusajili wachezaji wenye quality ya hali ya juu.
Nipigie panga lako wachezaji watano waondoke Simba ili tuingize vyuma vingine.
Mimi mchezaji wa kwanza kabisa ambaye nitaanza naye, nitaanza na Leonel Ateba Mbida.
Christian Lionel Ate ana tatu yenu yule Ateba ya Simba hapa alijichola.
Christian Lionel Ateba Mbida. Hayo ni mapenzi. Ukiangalia sasa tattoo, kila mtu anaipenda timu, ila sasa kuna muda unatakiwa utupishe kidogo ili tufanye makubwa, ili uendelee kufurahi hata nje ya pitch.
Watu pishe kidogo Ateba Mbida.
Kama anaipenda Simba atupishe, tuweke mtu ambaye atasababisha ataipenda Simba zaidi baada ya kufuata mafanikio makubwa.
Kwani Ateba atosha au namba zake?
Ndio maana nikasema hivi, tunahitaji wachezaji ambao wataamua mechi tofauti na mfumo wa mwalimu au tofauti na muunganiko wa timu. Ukimwangalia leo ni Ateba, magoli ambayo amefunga, goli ambalo naweza nikamsifu, kuna goli moja akafunga pale KMC Complex, kapiga kevu hiyo ya maana kabisa, na hizi mechi kama na Pamba Jiji.
Na Pamba.
Ile ndio sasa tunahitaji angekuwa na magoli matano kama yale, angalau panga lingempitia pembeni. Lakini kwa mchezaji kwa pale mbele, kwa maingizo ambayo tunahitaji wa kwanza kabisa kumtoa pale awe Leonel Ateba Mbida.
Anafuata nani?
Anafuata Okejepha.
Okejepha hajapata nafasi.
Ukiona hajapata nafasi maana hajakizi viwango quality. Maana unajua kocha anaishi nao mazoezini, anawajua. Kwa hiyo ukisema hajapata nafasi, hilo ni jukumu lake la kumuonyesha mwalimu. Kama amefeli kumuonyesha mwalimu kitu ambacho alikuwa nacho, natakiwa atupishe. Sisi tunahitaji mtu ambaye atakuja atasaidiana na Kagoma. Haiwezekani Kagoma kapata njano kule ile mechi ya fainali kule Berkane, kapata kadi ya njano, akaja Bongo, kacheza tena kapata kadi ya njano, kapewa nyekundu. Hatuna mchezaji ambaye anaenda kufanya recovering ya maana.
Nataka mbadala wa Kagoma.
Kwa hiyo tunahitaji mbadala wa Kagoma ambaye watasaidiana naye kusongesha gurudumu la Simba la msimu ujao. Kwa hiyo
Nichinjia anafuata nani hapa?
mwingine anayefuata bwana hapa sitoangalia uzalendo zaidi. Mimi kuna vijana kwa kweli watanisamehe kwa sababu wana Simba tunahitaji kusonga mbele zaidi. Nitamkata Kevin Kijili, nitamkata Duchu, wote hao nawakata kwa ajili ya kuongeza. Sasa kama tunataka tufanye jambo zuri, tuwatoe kina Kevin Kijili, tuwalete kina Pascal Msindo. Kidogo Pascal Msindo ashapanda kwenye level kidogo ya ushindani. Maana ukiangalia hata pale Azamu amewekwa pale, alikuwa anashindana na watu wakubwa. Usimchukulie yule Sheikh Sidibe yule aliyokuwa anawekwa nje na Pascal Msindo, alikuwa jambo dogo. Kwa hiyo sisi tunahitaji tumtoe Kevin Kijili, mbadala wake tumlete sasa nani? Tumlete huyu Pascal Lawrence Msindo.
Pascal Msindo.
Sisi tunataka awe mbadala wa Kijili. Ila mbadala wa Kapombe tuendelee kutafuta hata international. Si bado wana Simba tuna kiu kubwa ya kuona timu yetu inafanya mafanikio.
Vipi Che Malone Fondoh na Chamou Karaboue, unaondoka na nani?
Mimi naweza nikaondoka na Karaboue Chamou.
Che Malone Fondoh atupishe.
Che Malone Fondoh sijamaanisha atupishe, ila kama unaniwekea mmoja, mimi naondoka na Karaboue Chamou na nitakupa sababu. Unajua kila pale uwanjani kila namba mchezaji anaocheza ina principle zake. Yaani kuna vitu unatakiwa ufanye vya lazima na kuna vitu unatakiwa uache ambavyo sio vya lazima. Sasa Che Malone Fondoh anajikuta ana perform kwenye vitu ambavyo sio vya lazima sana, na ndio vitu ambavyo ana perform kwa muda mrefu. Anakuja kukosea kwenye ile principle ya ulinzi ya moja kwa moja, ambapo anapokosea anatugharimu moja kwa moja. Unamwangalia Karaboue Chamou ambaye hatofanya mambo mengi ya ziada kama kupiga chenga, sijui kupandisha timu sana, lakini kwenye idara ya ulinzi anakuwa fagio namba moja kutoa hatari ambazo zinakaribia lango la Simba Sports. Kwa hiyo mimi kwa upande huo naweza nikaondoka na Karaboue Chamou.
Karaboue Chamou watu waache.
Karaboue Chamou. Asituache. Karaboue Chamou tusimwache kwa sababu bwana sio mkazi ndogo kwenda kutafuta beki aje umchezeshe alafu akliki, sio kitu kidogo. Mimi na imani kwenye ile idara ya ulinzi ya Simba tuongeze tu mchezaji mmoja center back mwingine ambaye kidogo Che Malone ataongeza umakini. Unajua kuna muda unatakiwa usajili sio kwa lengo la kuja kumweka moja kwa moja. Ile unatakiwa usajili kwa ajili ya kuongeza chachu ya ushindani kwenye timu. Che Malone Fondoh kuna vitu alikuwa anafanya vitu ambavyo havina maana. Anasababisha timu inafungwa hali ya kuwa anajua kama nje kuna Hussein Kazi ambaye kocha hatakuwa na option yoyote, hawezi kumweka mimi nje akamweka Hussein Kazi.
Serikali.
Kwa hiyo aletwe mtu zaidi ya Hussein Kazi ambaye atampa nani chachu Che Malone awe serious uwanjani.
Musa Kamara Pinpin inasemekana ni goalkeeper wa kawaida sana. Vipi? Aongezewe mtu au?
Huyo anayekuambia Musa Kamara ni golikipa wa kawaida, we muulize huyo golikipa wako wewe yuko wapi? Unajua kuna wakati muda mfupi uliopita nilikuwa nazungumzia quality ya mchezaji mmoja mmoja. Sasa ukiangalia Musa Kamara, ukitoa nje ya kuperform kwenye lango lake, alikuwa pia anaonyesha kwamba ni mchezaji wa hali ya juu. Angalia mechi ambayo tunakuja kuwatoa Al Ahli Tripoli hapo Benjamin Mkapa. Mabululu anapiga hapa, yani yeye na golikipa anataka kupasia nyavu, Kamara katoa. Angalia penalty ambayo katoa na Bravo Di McQueen hapo. Unajua kuna vitu mtu akiongea unatakiwa unamdiscuss mara mbili mbili. Yaani mimi katika sehemu ambayo Simba msimu huu aliyemsajili Musa Kamara atakiwa ajengewe sanamu.
Aliyomsajili Musa Kamara Pinpin,
Aliyemsajili Musa Kamara anatakiwa ajengewe sanamu.
sanamu lake tulijenge wapi?
Sanamu lake mimi naona tukalijenge mitaa ya Twiga na Jangwani.
Twiga kwa kipi?
Na Jangwani.
Kwa nini tukajenge Twiga na Jangwani?
Kwa sababu tumeleta dawa ya Djigui Diarra. Hiyo ni kweli kabisa. Yaani Djigui Diarra alikuwa anajihisi yeye kwenye nchi hii ndio golikipa sweeper peke yake. Sasa tumemletea Musa Kamara ambaye msimu huu kaonyesha kiwango bora kuliko watu wa Djigui Diarra.
Tumalize na ili tuondoke na MVP wa ligi. Kuna Ahoua, kuna Pacome.
Bwana, hapo sasa nitatoka kwenye ushabiki kidogo. Hapa nitamzungumzia sana sana kwa upande wa Pacome Zouzoua. Anastahili kuwa MVP.
Kuwa MVP.
Unajua MVP sio lazima uwe top scorer. Yaani MVP unaweza ukachambua hata zile mechi moja moja. Pacome Zouzoua ndo mchezaji anayeongoza kwenye kuchukua tuzo hizi za man of the match. Kwa hiyo anaonyesha kwenye ligi yetu hii mchezaji ambaye ameperform kwenye mechi nyingi ni Pacome Zouzoua.
Yeah.
Kwa hiyo baniani mbaya kiatu chake dawa bwana, MVP atakuwa Pacome Zouzoua.
Awe Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Ahoua abaki na ufungaji bora wake.
Ahoua ni mchezaji mzuri, atachukua kiatu chake cha mfungaji bora na wana Simba tuna matumaini naye. Wana Simba tuna matumaini na Jean Charles wajue kama bado wana Simba tunamdai. Alichokionyesha msimu huu tunahitaji akionyeshe mara tatu zaidi ya hiki ambacho tumekiona msimu huu.
Sasa Kaizer Chiefs wanamtaka, ofa zimekuwa nyingi kwa Ahoua.
Sasa Kaizer Chiefs wanamtaka, wanaweza wanamtaka Kaizer Chiefs na sisi tunamtaka zaidi. Na ndio maana tukasema Simba tumeshatoka kwenye mpira wa siasa. Tumewekeza fedha. Wanamtaka na sisi tunamuongezea mkataba huku anapata fedha na anacheza. Hawezi kutoka Simba ukaenda kucheza Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs sasa hivi imekuwa timu ya kawaida kabisa barani Afrika.
Kwa hiyo hawezi kutoka pale.
Hawezi, utaondokaje mitaa ya Msimbazi bwana? Mchezaji hawezi kutoka pale bwana. Hao Kaizer Chiefs wajisumbue huko, lakini Jean Charles Ahoua lazima atabaki mitaa ya Msimbazi.
Okay, shukrani.
Asante sana.